Mwenyekiti wa klabu ya Simba ambaye pia ni mdhamini mkuu kabisa wa klabu hiyo, Mohamed Dewji, ameandika barua kwa umma, barua ambayo imeweka wazi ya kwamba amejiondoa ama amejiengua kwenye nafasi yake ya uongozi wa juu kabisa wa klabu hiyo, licha ya kwamba yeye bado anasalia kuwa mwekezaji kwenye klabu hiyo. Lakini pia taarifa hiyo imewaacha watu midomo wazi baada ya kuweza kumrudisha kundini aliyekuwa CEO misimu kadhaa iliyopita Barbara Gonzalez, na sasa hivi amempa cheo kipya. Sasa nitakusomea paragrafu ya kwanza na paragrafu ya nne au ya tatu hivi ili tuweze kuelewana, maana hizi ndio paragrafu ambazo zina maana kubwa zaidi ya ujumbe huu. Ameanza kwa kuandika kusema ya kwamba kwa muda mrefu nimekuwa nikihudumu kama rais wa Simba na mwenyekiti wa bodi. Hata hivyo, kutokana na majukumu yangu mengine na ukweli kwamba mara nyingi nipo mbali, nimeona ni muhimu klabu yetu ipate kiongozi wa bodi ambaye yupo karibu, mwenye muda wa kutosha na anaweza kushiriki kwa ukaribu zaidi katika shughuli za kila siku. Anaendelea kuandika kusema ya kwamba kwa msingi huo ninatangaza rasmi ya kwamba nitaendelea kubaki kama mwekezaji na rais wa klabu ya Simba, lakini nafasi ya mwenyekiti wa bodi sasa inakabidhiwa kwa kiongozi mpya. Ningependa pia kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wote wa bodi waliotangulia kwa uongozi wao, muda na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Simba. Kila mmoja wenu ameacha alama ya kipekee katika safari ya klabu yetu. Kwa mujibu wa katiba ya kanuni za kampuni, yani MEMATI ya Simba Sports Club Limited, ibara ya 41, rais anatokana na Mo Simba Company Limited na anayo mamlaka ya kufanya uteuzi wa viongozi wa bodi. Kwa mamlaka hayo, nimeamua kumteua ndugu Crescentius Magori kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba. Lakini akaendelea kusema ya kwamba aidha, kwa mujibu wa ibara hiyo, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa bodi upande wa mwekezaji. Akamtaja Barbara Gonzalez, Hussein Kita, Azim Dewji, Rashid Shangazi, Swedi Nkwabi, Zuli Chando pamoja na George Ruhango. Nina imani kuwa kwa pamoja timu hii mpya ya uongozi italeta msukumo mpya na kuendeleza ndoto ya Simba Sports ya kuwa klabu bora barani Afrika. Asanteni kwa uungwaji mkono wenu endelevu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ambayo ameweza kuiweka wazi aliyekuwa rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini pia mwenyekiti ya bodi ya kurugenzi. Kwa hiyo atasalia kuwa rais wa heshima, lakini ile nafasi ya mwenyekiti amemwachia mzee Magori, huku akimrudisha Barbara Gonzalez kuwa mmoja wa mjumbe ya watu wa karibu kabisa na Simba Sports Club. Kwa ni taarifa ambayo mashabiki wa soka wamefurahishwa na kuweza kurejeshwa kikosini Barbara Gonzalez, licha ya kwamba nafasi yake aliyokuwa nayo mwanzo CEO, sasa hivi nayo CEO mwingine Bi Zubeda Sakuru.